Niseme tu kwamba mkutano mkuu umepitisha kwa kauli moja mapendekezo ya Advocate Alex Mgongolwa ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu, na imetoa ridhaa ya mapendekezo yote atakayokuwa ameyapendekeza wapitishe kwenye kamati ya utendaji kabla ya kuyaleta tena kwa wanachama kwa ajili ya utekelezaji wake. Kwa hiyo hilo ndio la msingi la kwanza ambalo wanachama kwa kauli moja wameridhia. La pili, wanachama wameunda kamati maalum ya kuisaidia timu katika kuiboresha timu kwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo kamati imeundwa, ina wajumbe wa 8 9 ambao wataunda kamati maalum itakayokuwa inaisaidia timu katika masuala mbalimbali kwa maana ya usajili, kuangalia mikataba ya wachezaji na vitu kama hivyo. Alafu azimio la tatu, wanachama kwa kauli moja hawakuridhia baada ya kupata taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo baraza la wadhamini, kamati ya utendaji pamoja na uongozi kwa ujumla, kwamba walikuwa hawakuridhia kujiuzuru kwake. Kwa hiyo hili swali likaletwa kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama kwa kauli moja na wenyewe nao hawakuridhia kuwa barua ya mwenyekiti kujiuzuru kwake. Kwa hiyo bado wao wanatambua kama ni mwenyekiti wao na wamepitisha hilo kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo taratibu za kumfahamisha zitaendelea. Lakini kwa kauli moja wanachama wamesema kwamba bado wao wanamtambua na barua aliyowasilisha kujiuzuru hawajaridhia. Kwa hiyo hayo ndio maazimio makuu ambayo yamefanyika. Na katika kamati ya Alex wameahidi ndani ya wiki moja kuweza kufanya kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja atakuwa amekamilisha zoezi zima la mapendekezo na namna ya uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tuvute subira ili huo mwezi mmoja ukishafika tuweze kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo yalikuwa yameazimiwa katika mkutano mkuu.
Ndio, tumemsikia.